Kuwaondoa wafugaji ili tuwe huru. Mambo mengine yote ya maendeleo yatafuata, na utakuta Kunke nzuri na tarafa ya Turiani inakuwa nzuri kwa sababu amani ipo. Kwa saa hizi hatuna amani. Amin.
Nipeleke salamu kwamba hii serikali ipo na serikali ni ya wote na hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Na kama mnavyojua, sisi tumekuja hapa, inawezekana ikawa kwa maumivu mlioyapata wananchi, mnaweza msiamini hichi kinachoendelea, lakini naomba niwaambie mko mikono salama, hakuna aliyekuwa juu ya sheria katika hili. Tunaelewana vizuri hapa kwanza, hakuna aliyekuwa juu ya sheria. Nasema tumekaa na kamati ya ulinzi, wamenipa mrejesho wa kilichotokea, na mimi nimeona kwa macho kupitia mzee yule nikiwa mgeni kabisa uhalifu ambao unafanywa na wafugaji eneo hili. Hili sio eneo la wafugaji, natamka tena, sio eneo la nani? La kifugaji, ni eneo la kilimo. Hawa watu wawili hatuwezi weka sehemu moja, hawawezi kukaa mkulima na mfugaji, na hakuna serikali inaweza kuruhusu hiyo wote wakakaa. Ufugaji tunaosema ni ule mdogo mdogo tu, sio huu wa mifugo mingi. Kwa hapa Mvomero, eneo nilioambiwa limetengwa kwa ufugaji ni eneo Kambara. Hilo ndio eneo pekee ambalo limetengwa kwa ufugaji ndani ya halmashauri ya Mvomero. Sasa kuna watu wanaamini wao wanapokaa basi wako sahihi, wafanye maajabu yoyote yale wakiamini wako sahihi. Nasema kwa mimi niliyesimama hapa sitambui hili. Sisi tunafata maandishi. Wapi sehemu tengwa? Sehemu tengwa ni Kambara. Sasa wenyewe mmesema mje kutoa wafugaji. Mimi nasema hivi, hapa haijalishi kama alinunua eneo, maana yake yeye ni Mtanzania, tutamwacha, ni eneo ni lake, lakini mifugo yake lazima itoke hapa. Kwa hiyo tutafanya operation inaitwa ondoa. Ondoa nini wananchi? Ondoa nini? Ili yabakie na kiwanja chake alichonunua. Zile ng'ombe zilikowekwa huko ziondoke. Lakini baada ya wiki moja, basi sisi kinachofuata ni kukamata kamata. Makosa yapo tu. Utakamatwa kwa sababu umeshindwa kutii agizo, umeshindwa kutii maelekezo. Tutaondoa ng'ombe eneo hili, maana sio eneo halali. Lakini wewe mwenyewe ukibidi tutakuchukulia hatua, kwa sababu sasa unakuwa ni mkorofi, unahatarisha amani ya eneo hili. Sisi na wajumbe wangu wa kamati ya ulinzi na usalama ndio walinzi wa amani. Sasa kama sehemu inakosa amani kwa sababu ya ng'ombe ambazo haziko kihalali, lazima tutoe zile zinazosababisha amani isitawale. Sasa niwaambie, mimi huwa naangalia nani mwenye shida, naangalia nani anayetuchelewesha. Hapa nimewaambiwa watu, kuna watu wanataka maugomvi tu yaendelee ili maisha yao yaendelee kuwa bora. Nimeambiwa hapa. Sasa hao utaanza kung'oa mmoja baada ya mwingine, utajumlisha huko kwenye kesi tumalize. Suala la kuingiza vikosi polini ni la mimi sasa kujiandaa na kufanya utaratibu, kwa sababu kwenye operation kuna vitu vingi. Tunaelewana vizuri? Lakini jueni nimetoa wiki moja waondoke kwa hiari yao. Mmenielewa? Na bahati nzuri mmeona huyu mzee anajua kilichofanyika wiki ile. Kwa hiyo kinachofuata ni wao kuondoka kwa hiari yao ili kuleta amani hapa itawale.